Mr. Shaka. Oh, daktari.
Kufumba kufumbua ya mbele uoni. Oh, maisha karata, usikate tamaa, usivunjike moyo. Ah, maisha karata, kufumba kufumbua ya mbele uoni. Oh, maisha karata, usikate tamaa, usivunjike moyo. Siku yako ipo, siku yako ipo, siku yako ipo. Ah, kuna lastikadi, kuna mapiku arabastini.
Yes, hello.
Hello, Zito uko wapi?
Niko nyumbani, unasemaje?
Kuna Zito, naomba uje haraka.
Kuna tatizo?
Ndio Zito, naomba uje haraka nyumbani.
Sawa, nakuja.
Mbona sielewi? Aliyepiga simu ni mtoto wa kike, alafu ghafla tu unanyanyuka kitandani unataka kuondoka tena saa hivi usiku huu unakwenda wapi?
Ina maana hatuaminiani, sio?
Issue sio kuaminiana. Tambua mimi ni mkeo na nina haki ya kuuliza unakwenda wapi na simu uliopokea ni ya nani na unaenda kufanya nini usiku huu.
Umepata wapi ujasiri wa kunisukuma? Na ni nani anayekupa kiburi hiki?
Samahani mume wangu. Ni hasira tu inanipelekea kuwa hivi. Kwa maana napaswa kujua unakwenda wapi, unafanya nini. Ila ikizingatia sasa hivi ni usiku.
Busara hii uliyoitumia mwisho, ungeitumia mwanzo, ungejua mimi nakwenda wapi.
Unafanya nini hapa madirishani kwa sasa usiku wewe?
Koma. Kwana baba yako unakuhusu.
Acha mambo yako ajabu bana wewe.
Wewe kama nani?
Wewe unajua kama mtu mzima unafanya nini hapa sasa?
Angalia mtu mzima namjua trekta.
Acha mambo yako ajabu. Umeona?
Ndevu kama miguu ya mende bwana.
Ndevu kama miguu ya mende. Acha mimi nakwambia ukweli.
Bwana, mimi utafuta foni ya vidungu. Wewe usikapo wala mbwa, mbavu mkubwa. Ndio kwa kiiza ndombolo usipate fani.
Acha maneno yako ajabu ajabu. Mimi nakwambia ukweli.
Haya, kama hujatembea. Jamaa, habari zenu jamani. Unakata viuno babani.
Kwanza wengine bana.
Haikuhusu.
Aniusu, sasa unafanya nini hapa sasa?
Wewe unafanya nini sasa hivi?
Ndio uchawi wenyewe sijui mnawanga hapo tuje tuwaitie mwizi tuwapige mawe sasa hizi hapa.
Unafanya nini wewe sasa? Wewe sasa unafanya nini?
Mimi ndo kwenye mishe zangu naenda zangu huko unafanya nini hapa?
Haya. Sawa. Wewe mchezee.
Nyumba ya kwangu nyumba, hizi nyumba si umeshapangisha?
Piga bucha huko karibu yako bwana.
Uwe na mipaka bana, nenda huko bana, acha mambo yako ajabu wewe.
Kuna mkokoteni.
Wewe vipi?
Angalia ndevu kama miguu ya mende bwana.
Ila mimi ndo nakwambia ukweli hivyo. Umeona? Wewe mtu mzima.
Sikiza. Wewe mimi unanifahamu. Mimi nitakupiga kijini wewe, utakuwa unatembea namna hii. Baba. Ujiona watu baba anatembea kata viuno. Basi hivyo hivyo.
Wewe mzee mchawi, nenda huko bana.
Angalia macho kama kwa juu.
Mzee mwingine bana.
Simu yako imenishtua sana. Kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo lolote.
Hakuna tatizo. Umenipigia simu usiku ukinihitaji, alafu unaniambia hakuna tatizo.
Ah, nilitaka kujua jinsi gani unanipenda na kunijali, ila nimemisi sana kulala na wewe usiku huu wa leo.
Neema, kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini umenipigia simu usiku, mimi najua kuna tatizo, kumbe hakuna tatizo. Eti tu umenimisi. Na kama ulikuwa unaamna mimi, kwa nini usingeniambia mapema? Mimi nikajua nampangaje mke wangu.
Matokeo yake tunashtuana. Hivi inawezekanaje mimi kulala kwako wakati sijatengeneza mazingira yoyote kwa mke wangu?
We ishia hapo hapo. Nakwambiaga vipi ukiwa na mimi sitaki wewe unamzungumzia wewe mke wako. Sasa basi, chagua moja. Kulala ndani kwangu au kuondoka nyumbani kwako. Na utakapoondoka katika nyumba yangu ndio iwe mwanzo na mwisho wa mahusiano yetu.
Ha.
Mpaka ulipe madeni.
Hey.
Ah, maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni. Oh, maisha karata, usikate.
Odi. Odi. Fungua.
Shikamoo mzee wangu.
Sijafuata shikamoo yako na wala haina faida kwangu. Na shikamoo mwisho Chalinze. Hapa mjini pesa tu. Hebu nitie mjinga wako.
Hayupo mzee wangu, ametoka asubuhi.
Hivi tunatania mimi nawe. Mimi nawe tunatania.
Hapana mzee wangu.
Hebu. Bado tunasikia nini? Kijana.
Mume wangu, umeondoka toka jana kwa mazingira ya kutatanisha. Leo hii unarudi unanipita bila salamu kweli?
Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Una nini wewe? Zito, tambua mimi ni mkeo na nina haki ya kujua kila hatua yako unaonyanyua kuanzia jua linapochomoza mpaka linapozama. Nini unafanya na wapi unaelekea? Lakini nashangaa wewe kirahisi rahisi tu unanijibu eti umechoka, sijui umeenda wapi, ulikwenda kufanya nini. Na mambo yangu haya matatu tu nahitaji unijibu. Ulikwenda wapi? Ulikwenda kufanya nini? Na kipi kilichokuchosha?
Nimekwambia nimechoka, nahitaji kupumzika.
Zito! Zito! Zito!
Hebu sikia nikwambie. Jana nimekuja nimekaa hapa mpaka saa 6 usiku nimeua nombo hapa. Leo nimeamka nakuja mpaka mtu wake nakuja njiani. Nakuja hapa nanikimbia. Hivi kama mji mnashinda kwa nini msirudi kijijini?
Sasa sikiza, nikija hapa kuna mambo makubwa mawili. Nikute pesa yangu, nikute chumba changu. Au sivyo ujiandae, unipe starehe ya kulipia hela yangu ya chumba. Sawa? Sawa? Sawa?
Ndio mzee wangu.
Mzee wako umeshanikokea maji, umeshaniwekea maji kwenye moto. Narudi tena. Ngoja sasa asubuhi jioni narudi tena. Sawa? Sawa?
Ndio mzee.
Siku yako ipo, siku yako ipo. Hakuna lastikadi, kuna mapiku arabastini. Kuwa makini kwenye kuzicheza, chunga sana, kuna milima na mabonde ndo ili ufike. Kuna muda unakata tamaa, hata nyota haiwaki tena. Kila kukicha matatizo, mwenye nyumba anataka kodi, mke wako mjamzito, dukani kwa mangi yako peshi tena, mpaka ulipe madeni. Ah, maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni. Oh, maisha karata.
Vipi mume wangu? Mbona saa hizi na upo katika hali hii? Kwema kweli?
Yaani sijui nielezeje, lakini hali sio njema, sio kwema kabisa.
Kwa nini?
Ni kama ujuavyo kwamba ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume. Ina maana hakuna kinachoendelea.
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Nisikilize kwanza, hebu niwekee chakula nile, alafu baada ya chakula nikishashiba ndo tuzungumze.
Mume wangu, nilifanya kama ulivyonielekeza asubuhi, ila Mangi amekataa kabisa. Amesema hawezi kutupa chochote mpaka tumlipe deni lake. Kwa hiyo tangu asubuhi nimeshindia jembe ulioniachia jana hapa ndani, baba pako vile vile ulivyopaacha. Alafu asubuhi mwenye nyumba alikuja hapa tena, amekuja amelewa, amesema anataka pesa zake na ameondoka, akasema kwamba akirudi akute jambo moja katika mambo mawili, akute pesa yake au akute hii nyumba tumemwachia.
Mungu we, yaani kwa nini kila siku mimi Mungu? Kila tatizo lananielekea mimi Mungu. Kwani kosa langu nini? Nimekosea kitu gani kikubwa kiasi hicho, kiasi kwamba kila jambo baya linakuwa kwangu mimi Mungu? Mungu, mbona tuko wengi? Kwa nini shida zangu singewapa sisimizi au nguruwe porini? Ah.
Mume wangu, maneno gani hayo ya kufuru unayoyazungumza? Tambua Mungu akosei, humpa mtakaye na humnyima mtakaye pia. Sasa hakuna haja ya kukufuru, huwezi kujua ametunusuru na nini mume wangu. Huenda anatupima kiimani. Sasa hatupaswi kutetereka mume wangu.
Kwa kipindi hiki tunatakiwa kuwa imara zaidi kiimani na kuendelea kumtegemea yeye katika kila jambo.
Ndiyo. Kiukweli hili jambo linaniumiza sana kichwa. Na ndio maana nikaamua kukupigia simu ili kusudi uweze kunisaidia. Nahitaji msaada wako. Sawa, nitashukuru sana. Asante.
Najua umechoka sana na kiukweli huwezi kupata mawazo mapya ukiwa katika hali hii. Kwa hiyo nenda kajimwagie maji, ukimaliza tutafakari cha kufanya.
Halo? Ndio. Eh? Mama?
Sura kama kikao cheka. Wewe usikapo wala mbwa. Sifuatie fuatie watu.
After shot please, after shot hapo. Oh, ni nyumba yangu hata hiyo nyumba umeshapangisha.
Wewe nini bwana, mbona kofia kama ganda ya chungwa?
Kuwa na mipaka bana. Samahani. Kofia yangu inakuhusu nini?
Domo kama pindwa gunia bwana.
Wewe mtu mzima bana, kuwa mstaarabu.
Mtu mzima na trekta. Wewe mshenzi, macho kama ngwa ya ndimu.
La, inawezekanaje mimi kulala kwako wakati unajua kabisa sijatengeneza mazingira kwa mke wangu? Nikata hapo nishamaliza.
Okay, pause. Shida.
Tena kila kukicha matatizo, mwenye nyumba anataka kodi, mke wako mjamzito, dukani kwa mangi yako peshi tena, mpaka ulipe madeni. Ah, maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni,